County na wabunge wenzangu wote, nasema hamjambo tena. Sasa kwa sababu ya saa nitakuwa fupi kwa maneno. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wangu Ochilo Ayacko kwa kutengeneza, kwa kuandaa kutengeneza sherehe hii ya kukumbuka baba wetu ambaye ametuacha, Baba Raila Amolo Odinga. Nimesema asante sana gavana, kama watu wa Migori kwa kutengeneza sisi sherehe. Baba mimi mwenyewe alikuwa rafiki yangu. Tena mimi nilikuwa mtu yake ya mkono. Tena mimi nilikuwa karibu na yeye sana. Mimi nimejuana na baba maisha yangu yote ya siasa. Yeye ndio alikuwa baba yangu. Yeye ndio alikuwa kiongozi wangu. Yeye ndio ameniingiza kwa siasa. Yeye ndio amenifanya meya hapa Migori. Yeye amenifanya mbunge. Yeye amenifanya kuwe minority leader. Lakini yote tunawachia nani? Yote tunawachia Mungu. Kwa sababu mambo ya Mungu ndio inatawala duniani. Si namna hiyo? Lakini baba ametuacha pia pali pazuri sana. Kwa sababu baba ametulea kama vijana, sasa tumekuwa na sasa na tumekomaa kabisa. Ametuacha kama, ametuchukua kama watoto wachanga, sasa ametuweka pale ambaye sisi wenyewe tunaweza endeleza legacy yake na yule mambo ambaye alikuwa anataka ifanyike hapa duniani. Na sisi tukiongozwa na party leader wetu pamoja na chair, kiongozi wetu wa chair lady wa party yetu, Her Excellency Gladys Wanga, hii chama chetu itafika mbali na itakuwa na nguvu na itakuwa chama kubwa katika taifa letu vile baba aliwacha. Unajua kuna wengine wanafikiri wakati baba alituacha chama yetu itakufa, watu wa chama watapigana, viongozi watapigana na tutakuwa na vurugu. Lakini sasa naona wamekata tamaa. Sasa wameona ya kwamba anybody, anyone in this country who will want to know the strength and the unity of ODM, who wants to know how big ODM is and how strong ODM is, let him look at what happened yesterday in Homa Bay County and what is happening today in Migori County. This is a clear indication of how strong this party is and how the future looks like. Jana tulikuwa na sherehe ya kukata na shoka huko Homa Bay County ambayo ilitengenezwa na kiongozi wetu Mama Shupavu. Unajua nimegundua wamama wako na nguvu mingi sana. Jana nilisema huko Homa Bay kumbe kuna wanaume wako na suruali lakini hawana makende. Hello? Wamama ndio sahi watu hatari hapa Kenya. Chama inaongozwa na mama, chama inaongozwa na Dr. Oburu, kwa sababu Dr. Oburu amekuwa kwa siasa miaka mingi. Saa hii anafanya term yake ya 7 katika bunge. Ameona mengi. Ameona kila kitu hapa Kenya na hapa duniani. Hakuna kitu hajaona. Na jana nilisema huko Homa Bay kuna wengine wanasema ati ni mzee. Niliambia hawa, wewe chunga bibi yako. Chunga bibi yako. Utakuja kushtuka, utakuja kulia kwa choo. Utakuja kulia kwa choo. Usilete karibu hapa na ODM, kwa karibu na mzee, unaweza lia kwa choo. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba chama chetu cha ODM iko katika serikali ya broad based, na baba ndio ametuacha pale ndani ya broad based government. Na kwa hiyo broad based tulikuwa na vitu ambazo zinaitwa ajenda 10.
Na mimi nataka kusema hapa nikiwa Migori County hapa nyumbani ya kwamba vile vitu ajenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo ajenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Na nataka kuripoti hapa kama minority leader ya bunge ya kwamba zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambaye waliumia katika maandamano, baba ambaye ametuacha, baba yetu na President Ruto walitengeneza kamati ambayo inaongozwa na Professor Makau Mutua, na pesa ikawekwa tayari ya kulipa wale watu yetu wameumia kwa maandamano kutoka 2017 mpaka 2022. Watu wakaenda mahakama wakasimamisha hiyo maneno. Mimi naomba mahakama imalize hiyo kesi haraka ili vijana yetu ambayo wameumia hapa Migori, wameumia Homa Bay, wameumia Kisumu, wameumia Siaya, wameumia Mombasa wapate pesa yao. Tafadhali mimi naomba mahakama amalize hiyo kesi haraka sana. Mambo ya devolution, kama baba ako hai bado, ndani ya bunge ambayo mimi naongoza, tulitoa last hii financial year pesa ya devolution from 385 billion to 415 billion. Na baba alikuwa anataka hiyo pesa ifikishwe 450 billion. Tumeshaongea na president, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tutaongeza hiyo pesa ifike 450 billion kwa vile baba alikuwa anataka. Tumetimiza hizo vitu ama tumetimiza? Mambo ya inclusivity ilikuwa part of the 10 point agenda. Serikali hii ya broad based iko na kabila yote ya hapa Kenya sasa. Sio ile serikali ile ya shares ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anataka. Kila jamii ya Kenya wako ndani ya hii serikali. Hiyo ilikuwa agenda ya tatu ya 10 point agenda waliandikishana baba na President William Ruto. Mambo ya human right and constitutionalism. Si mmeona siku hizi hakuna mtu anaongea juu ya abduction, sijui mtu anaongea juu ya sijui nani amepiga nani. Mmesikia hiyo? Tangu tuandikishane hizo vitu zimepotea kabisa. Imekamilishwa ama haijakamilishwa? Tumebaki na vitu 5. Hizo vitu 5 tunataka serikali ya broad based ikamilishe kufikia 2027. President Ruto akikamilisha hizo vitu 10 ataingia nywe nywe. Lakini kama hizo 5 haijakamilishwa tutakuwa na sukusuku. Lakini kama tayari amekamilisha 5 kufikia saa hii na bado amebaki na mwaka moja na nusu, niko na imani, niko na hakika atakamilisha hizo vitu 10 yote. Kuna wengine wanasema ati ODM itoke kwa serikali ya broad based. Nikiuliza hawa kwa nini tutoke, wananiambia ati ODM ni chama ya maandamano. Mnataka tufanye maandamano? ODM ni chama ya maandamano? Wangapi wanasema hapa ODM ni chama ya maandamano? Nione. Sisi sio watu wa maandamano. Tunafanya maandamano kutetea haki ya watu, na haki ikipatikana tunawachana na maandamano, si namna hiyo? Wengine pia wajaribu maandamano. Barabara bado iko, sufuria bado iko, choo bado iko, kitambaa bado iko, hizo vitu yote hajahama. Sasa unataka ODM ndio ifanye maandamano? Kwa nini ODM ifanye maandamano na watu wake wakufe? Sisi tuna support serikali ya broad base kwa sababu ya kwamba sisi kama ODM tulikuwa na manifesto na UDA pia walikuwa na manifesto. Saa hii katika bunge na katika serikali tunahakikisha ya kwamba the manifesto of both ODM and UDA are implemented. Walikuwa wanasema wote tunataka housing, si inafanyika? Walikuwa wanasema universal health care, inafanyika. Wanasema walikuwa wanataka management of debt na economy, si inafanyika na Mbadi. Sasa sisi sio wazimu na sisi sio wajinga, tunajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa kumalizia, nataka kusema hivi. ODM ni chama kubwa na ni chama cha kitaifa. Serikali ya ODM ndio inatawala Mombasa County. Serikali ya ODM ndio inatawala Kilifi County. Serikali ya ODM ndio inatawala Turkana County. Serikali ya ODM inatawala Busia County. Hapa Kakamega, Kisumu, Migori County, Homa Bay, Kisii. Sasa hiyo ni chama ya kuchezea? Vyama vingine ambaye wako na kaunti mbili ama tatu ndio wanajilinganisha na ODM, wanasema tuungane na hawa. Hawa ndio waungane na sisi.
Hawa ndio wachache, unakuja kwa wengi. Sisi hatuwezi kwenda kwa wachache. Tumekubaliana? Tumekubaliana? It is the minority that joins the majority. It's not the majority that joins the minority. ODM is the majority party in Kenya. In terms of counties, in terms of senators, anyone who wants us to support him or her must join us. And for now, I want to tell with clarity that it is the position of ODM party that we are going to be in the broad-based government until 2027. And anybody who wants to form an alliance with us, you must be somebody who speaks unity, who speaks prosperity, and who speaks like what Baba was saying before he died. Anyone who is speaking of disunity like Rigathi Gachagua, anyone who is speaking of ubaguzi, anyone who is speaking of shares, don't attempt to talk to ODM. You can talk to a few individuals of ODM, but you will not talk to the body ODM that consists of many of us. Thank you very much. With those few remarks, nataka sasa kualika governor wangu, His Excellency Dr.
Ishe, yes. Twende kazi.
Ochilo Ayacko.
Grace.
Ni awano nyanga wuoyo suba
Karibu governor.
Grace.
nyakorolako bena jak na thuma jawaya weya we nambolo tinga poko nanwang'o
Grace.
Asi.
mipimogo Raila poko nanwang'o mipimogo. Munataka nani? Munataka nani?
Ji, ji.
Washa keyboard, washa keyboard, washa keyboard.
Asi. Kulawaya, kulawaya. Joey!
Grace.
Joey!
Grace.
Joey! Agwambo letna. Agwambo letna. Agwambo letna ewe kama. Agwambo kegone alotero. Asi. Agwambo nge baba. Agwambo nge waneno male. Agwambo nge waneno male. Shilo huda yako iwakolo. Baba wuda yako to iwakolo. Baba wuda yako iwakoroma. Fatuma Nyamigori be iwakoroma. Odisho nyawanga be iwakolo.
Kenya.
Mairi wuju kuria be iwakolo.
Yibi.
Mairi wuju kuria to iwakoroma.
Onye Kenya.
Odisho nyawanga ya iwakoroma.
Onye Kenya.
Agwambi onge. Agwambi onge.
Kenya.
Agwambi mikono juu.
Kenya.
Peperusha kofia.
Kenya.
Agwambonge.
Kenya.
Agwambonge.
Kenya.
Agwambonge iwe kama.
Kenya. Wako
Agwambo kegone ya lodino. Agwambo kegone ya lodino.
Roshana. Wapi nduru mheshimiwa?
Joey! Joey! Joey!
Mheshimiwa Pio.
Joey!
Ondiso.
Ululu! Ululu!
Ondiso.
Ululu! Odisho nyawanga ya koroma. Shirura yako pindra. Odisho nyawanga ya koroma. Oburu Odinga. Oburu Odinga. Mama nyawanga ya timi nade. Odisho nyawanga ya kolo. Fatuma full network. Arrrr, kamata.
Asante sana Grace.
Asi, asanteni sana.
Asante. Jo Migori untie. Hebu nione kwa kofia wana Migori wale wako hapa, kila mtu kofia, kofia. Kofia ya baba, kofia ya Oburu, kofia ya Junet, kofia ya Gladys Wanga na kofia ya Pindra, Pindra, Pindra. Asante sana. Asante sana. Watu wa Migori naona mko pindrionated. Mnanielewa? Wana Migori mko? Mko sawa?
Leo ni siku muhimu sana kwa Wakenya na sana sana watu wa Migori. Mimi ambayo naongea hapa, I have been a student of Raila Amolo Odinga in the last decade of the last century. The first decade of this century, the second decade, and we have lost him as I continue to study him in the third decade of this century. Mimi nimekuwa mwanafunzi wa Raila kwa ile miaka 10 ya ile karne na miaka 10 ya this karne, 10 ingine hiyo 20 na sasa ya 30. Kwa hivyo I have something to share with us. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Huyu kiongozi wetu ambayo ni Dr. Oburu Oginga Odinga. Huyu kiongozi has been with Raila Amolo Odinga for 80 years. 80 good years. And I want to tell you that the greatest leader must also be the greatest follower. Dr. Oburu Odinga, in spite of his age and elderliness, has been a consistent follower of Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale wanasema kwamba Oburu Odinga hajui chochote, hao hawaelewi. He's been patiently following Raila, his younger brother. He patiently followed Jaramogi Odinga, his father. Si anajua ama hajui? Anaelewa ama haelewi? Wangapi wamekubali Daktari Oburu anaelewa? Hapa Migori County, mimi nikiwa kijana, nikiwa bungeni, nilikuwa na mwenzangu anaitwa Odhiambo Omamba Haman. Kuna watu walikuwa wanasema yeye ni mzee, akawauliza ukitaka kujua uzee wangu leta mamako atakueleza. Na we unataka uzee wangu ifanyie nini? Kwa hivyo wale wanakosoa party leader wetu ati yeye ni mzee, wewe enda useme babako ni mzee. Kama unampenda na umheshimu babako, basi wewe heshimu Daktari Oburu Odinga. Vile nilisema mimi nilikuwa mwanafunzi wa baba. Baba started ODM, and ODM means Orange Democratic Movement. Underline the word movement, movement. That movement was and is still designed to move Kenyans from a state of desperation to a place of comfort. A place of desperation to a place of comfort. Baba passed on before he democratically got to that state. Wangapi wamekubali bado tutaendelea kwa hiyo movement democratically mpaka tupate a place of comfort. Baba alisema hivyo. Na wakati aliunda hiyo movement, alitafuta marafiki wengi, na nataka tuwakumbuke. William Ole Ntimama, Kipkalya Kones, Mark To, watu wengi hapa Kenya aliwatafuta, akafanya urafiki na wao. Hiyo movement ikawa national movement ya kutuokoa sisi wa Kenya na kututafutia haki yetu na kututafutia maisha bora. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo leo tunakumbuka baba na tukumbuke baba kwa hii mfano. Sisi ambayo tuko hapa tuanze kutafuta marafiki waingie kwa hii movement. Juzi nilisikia mtu mmoja wetu tu akisema tutenge rafiki wetu ambayo hata yeye alikuwa mwanzilishi wa hii movement na ametembea na hii movement mpaka sasa, tutafute wengine hatuwaelewi. I want to tell that person, whether that person is a lady or a man, that it is better to deal with the devil you know than the angel you have never seen. Na sisi kama Wajaluo tunasema ber Jachien minyalo luongo gi nyinge. Momo malaika mikia. Hapa kwa Wajaluo tunasema ni vizuri ukitambua shetani kwa jina, unaweza kumwambia unamuumiza, unaniumiza saizi, badala ya kutafuta malaika hata umfahamu kwa jina. Kwa hivyo huyu ama huyo mtu ambaye wanasema tutenge marafiki is going anti-Baba. Baba alitafuta marafiki wengi, akajenga hii movement ikawa national movement. Na mimi nikiwa mmoja wa viongozi hapa, I am committing myself to look for many more friends. Nataka kusema ya pili, in every election, even when ODM was being started, ODM was a coalition of LDP and KANU. It was a coalition. When we went for elections in 2013, it was a coalition. When we went for election in 2017, it was a coalition. In other words, tulitambua sisi wenyewe kwamba ukitaka kiti ya muhimu hapa Kenya, tafuta wenzako ambayo mnaelewana nayo, mtendee pamoja, alafu ndio mtafika. Kwa hivyo wale wanasema ati tutenge marafiki zetu wa sasa, tutafute wengine ambayo hatujawapata. Hiyo formula of throwing away friends to look for other people you do not know, that was not in Baba's spirit. If you want to strengthen ODM, si tutafute marafiki. Sasa hata baba alikuja na formula ingine inaitwa broad base. Inaitwa nini? Na broad base kuna marafiki. Nao marafiki vile Mheshimiwa Junet na vile party leader atasema, si wanatusaidia sasa? Nasikia wengine wanasema tutupe hao marafiki, tuende tutafute kitu kingine wenzetu peke yetu. Tufanye hivyo ama tukatae? Hebu nione wale wamekataa. Sasa wacha niseme kidogo tu kwa lugha ya kinyumbani, alafu nichukue hii nafasi niite Mheshimiwa Wanga, who is the party chairman. Adwa wacho kama gi dholuo. Uwinja jo Migori? Jo Migori uwinja? Awacho ni an asebedo kamoro amora mantie, an baba ema somo. Kendo an e pindra kende mantiere. Mosesomo baba higni gi te. Adwaro wachonu ni baba kane riwo oganda gi te, baba ne otelo kendo ne antiere, kendo Dr. Oburu bende notelo. Baba ne oketo kom maduong' miluongo ni ker mar Luo e thuolono nobed ne jaduong' miluongo ni Koyo Pien. Koyo Pien dalane nitie Gendia kacha, Koyo Pien nosetho. E Council of Elders go te ne nitiere profesa ma jaluo miluongo ni Profesa Ogutu. Ne waluonge ni Ogutu Tarimbo. Nikech sechego bende ne wapuonjo wach ayaki. Kineno clip moro ma Raila wacho ne jomoko yanyo ji ni royuombe ka, mano e thuolono, mano e clipno. Ne en over 25 years ago. Raila Amolo Odinga nowacho niya, ni wan kaka oganda nyaka wanon nonrowa, nikech kidwaro bedo jakwath maber to nyaka ing'e rombeni. Nyaka ing'e ni rombo ni en kodhi mane, to chiaye ni en chiaye mane, ni to gweno ni en okuto koso gara, ae kinyalo pidhogi maber ma gichop kuma gichope. Omiyo Profesa Ogutu Gem nopuonjowa ni wan onangi gi te ma Kenya, ka Jalang' Kalenjin ni e iye, Masai ni e iye, Pokot ni e iye, Turkana ni e iye, Joteso ni e iye. Nine waromo kar tum kamiluongo ni Khartoum e piny Sudan kocha, ka Warabu ne riembowa gi bunde to gimako jomoko giketo wasumbni yo Misri kocha. To kama ne warome no ne nitie jaduong' achiel maniluongo ni Sinakuru Kukulubanga madog nam. Jaduong' no nokendo dhako, chiege maduong' nogo rude. Nogo ang'o? Nogo ang'o? Koro nyathi maduong' niluongo Nopiyo Podho Koma ma wuod Sinakuru Kukulubanga ma jadog nam. Dog nam en dho wath.
To nyathino maduong'no mobedo jaduong'no e kwar joluo te ma kata Ramogi Ajwang' oae kuome. Ni to nyathine machielo niluongo nodongo Pok Boni wuod Sinakuru makukulu madog nam. Uwinja maber? Ni nyathino emonyuolo njelo gi te. Ni to ne nitie dhako machielo mane onyuolo wuoyi achiel miluongo ni Lio Loitich Diang' ma wuod Sinakuru ma Kukulubanga mar dog nam. Koro baba ne pimonwa wachni nikech e thuolono ne wantiere ka en DP riwore gi KANU. Donge uneno ka poto? To nokonwa ni nyaka wamany yawa kata molal kocha. Mbaka no ema ne gigo matut gi president masani gi yawa mosekadho gi President Moi. Mbaka achiel no emomiyo Jaramogi Oginga Odinga nogolo Moi e KADU mokele e KANU ma Moi obedo vice president mobedo president nikech Jaramogi nong'iye kaka jadalagi. Mbaka achiel no emomiyo Raila Amolo Odinga notego sirikal mar Moi kaka sirikal ma jadalagi. Raila nobedo minister for energy, ma Thuo Awiti obedo minister for planning, Mojode obedo waziri, ma kendo Doyo obedo waziri e Nyanza kaka ntiere. Mbaka achiel no emomiyo Ruto masani ni nokedo mogolo oganda ne te ma Raila Amolo Odinga obedo president. Obedo kose ok obedo vice president? Nobedo prime minister, wakete maber. Obedo ang'o? Obedo ang'o? Kendo mane ma onyi Papa Jai wero cha ni Raila chenjo mipira. Donge unyalo paro mano? So wuodhno kang'ade machiek, Raila nopuonjowa kaka oganda Luo ni kidhi e lweny motegno timanyo wadu to kendo imanyo jodalau nikech ringri nyalo dong' e pap kocha maonge ng'ama kel ywak ni dala. Emomiyo lweny mwadhiye ma 2027 ni wakwongo wariwore gowetewa, aeto wariwore gi jo-Kenya mamoko, aeto agoro bro donjo dala ka. Atieko kawacho niya, jo ODM untie, jo ODM untie. Mheshimiwa Junet kendo party leader wa kendo ma Dr. Oburu Oginga kendo chairman wa ka biro wacho ma Gladys Wanga ni wang' ni wabede sirikal miloso kata walose kendwa. Gibiro wacho kose ok gibi wacho? Koro adwa paronu ni mano sirikal mamalo. Omiyo jok mineno manjejore ka ni gilaro sirikal mane diere ka. Kik giketh loch mane i county ka gifwere mang'eny gi koko, giriwre mana i ODM kanyo. Hello? ODM would want to win nationally. ODM would want to win in the county, and ODM would want to have majority MPs and MCA. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo kama we uko Migori hapa na uko kwa kiti yako, kaa hapo na ujenge ODM. Wakati wako utafika. Ukweli ama sio ukweli? Kwa sababu tunataka chama ambayo sisi zote tuko ndani yake na sisi zote tuko disciplined, tukitafuta marafiki wengi tushinde nationally, county na kila sehemu. Asante sana. Sasa nataka tuamke zote na DJ weka thum.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana DJ. Migori wuoguru oko ji dhi kedo lweny. Wuoguru oko ji dhi kedo lweny. Lweny mar chama ji dhi kedo lweny. Migori wuoguru oko ji dhi kedo. Wuoguru oko ji dhi kedo lweny. To mine Wuoguru oko ji dhi kedo. Wuoguru oko ji dhi kedo lweny. Asanteni sana. Migori hoye! Migori hoye! Migori fwadhna ogudu e yamo kama kama. Hey! Migori uchiek. ODM! ODM! Donge tuko tayari kaito onge ringo. ODM! ODM! Anegi bat jomorwako party leader marwa, Dr. Oburu Oginga, youth leader, Gen Z mwenyewe, Omina Agwambo. Asante sana. Yienauru mondo ago erokamano maduong' ne gavana ma Migori, Dr. Ochilo Mbogo, wuon Ayako Chiel Wiyoke Pindra, ambaye ametengeneza siku ya leo wanachama wa Migori wote kutoka Kuria mpaka Rongo waje hapa Soni tumuomboleze baba yetu, our leader Agwambo Wuon Nyalego, Wuon Fidel, Chuor Nyagem, Nyamigori. Mwabiro ywago kaka wuono. Wabiro ywago wuoyi malich. Otiep yadh winy. Wuoyi manyorito Kenya, orito Afrika gi piny mangima. Erokamano Ochilo Mbogo wuon Ayako kuom rwakowa kaka wuono. Wacha niwashukuru pia viongozi wa Migori, our woman rep Fatuma Full Network ambaye pia yuko hapa na network yake iko full. Our leader of minority in the National Assembly, Junet Sheikh Nuh Mohamed, ambaye ndiye fundi mkubwa sana katika hii chama yetu. Inene kobet kanyo koling mos, to en fundi maduong' miluongo ni fundi mang'ula, mong'e kaka riwo weche chama to tudo weche chama to chama dhi kanye mbele. Awuol wuod Awendo, wuoyi mo host wa dala kaka wuondo, mabe samoro apako ni sniper, wuoyi ma iwe ni kucho to wiye ni kucho, sami nene gi mok inene be kia. Mano wuoyi malich be ahinya. Kineno sude no, chal mana gi sude Agwambo wuo Nyalego. Owadwa Peter Francis Masara, mabe wuod Suna West, mochung' motegno. Mago jotend Migori, kaachiel gi County Assembly ma Migori, kotelnegi gi speaker, morwako wa dala kaka wuono, morwako party leader dala kaka wuono, ka giriwore gi deputy governor to gi jotelo te mantie kae. To limwa gi Peter Opondo Kaluma, to limwa gi Samatandi wuod Nyamulu, lich aduwa. Allow me also to recognize kama national chairperson wa chama, our party officials. Wacha nione kwa mkono our party officials ambao wametoka kwa polling stations, polling station party officials, ward party officials, branch party officials ambao wako hapa siku ya leo. Asanteni sana, chama inawatambua. Asanteni sana, chama inawatambua kwa kazi mzuri ambayo mnafanya, na chama iko imara kwa sababu yenu, kwa sababu ya kazi ambayo mnafanya pale chini kwa grassroots. I can see our chairpersons of branches, women leaders of branches, youth leaders of branches. Tafadhali msimame mpunge mkono. Chairpersons of branches, youth leaders of branches, women leaders of branches. Thank you so much. The party leader has seen you and recognizes the work that you do for our party.
Leo tuko hapa kumkumbuka baba. Wabiro ka mondo wapar Agwambo. Agwambo nyocha oriwowa. Agwambo nyocha omakowa. Agwambo nyocha oumowa. To tie yadh winy konindo, to winy fuyo, winy fuyo, winy fuyo. To wan wawacho kaka chama, kaka National Executive Committee mar chama, ni sama winy fuyo ewi yamo, kik wawe winy fu maba makos kama piye. Emomiyo nyocha wawacho ni wariw lwedo Dr. Oburu Oginga mondo obednwa party leader mar chama, omakwa kanyakla, ota chama kadhi mbele, oriw wiwa wate mondo ota chama kadhi mbele. Tuliamua kama National Executive Committee ya chama ya kwamba Dr. Oburu ashikilie kama party leader wa chama baada ya party leader wetu kwenda. Ji adi moyie ni Oburu omaknwa kaka party leader? Uyiego, uyiego, uyiego. Migori uyie, Migori uyie, Migori uyie. Kopogore gi makonwa kaka party leader, wawacho ni Dr. Oburu omaknwa bende kaka jatend oganda mar Luo. Uyiego, uyiego, uyiego. Kwa hivyo sisi kama chama, Baba left behind a party that he built over 20 years, a party that has become strong, a party that is national, a party that is the largest south of Sahara and north of River Limpopo, from Vanga in Kwale to Nyatike Wuotho Rumo. That is the party of ODM. Therefore, we commit as the people that Baba has left behind, under the leadership of Dr. Oburu Oginga, that we will make sure our party remains strong, our party remains vibrant. We expand our party so that the number of seats that we have in parliament can move from the current 80 to 110 seats come 2027. MCAs from 400 to 600 MCAs come 2027. Tunataka tupanue chama ikuwe kubwa zaidi. Mnakubali? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi. Our party leader on 7th of March 2025 at KICC, together with President William Ruto, signed the MOU that put us in the broad-based government. That MOU had a 10-point agenda. They have been very well outlined here by Honorable Junet Mohammed. The 10-point agenda had a priority issue of inclusivity. When appointments were made for principal secretaries, we saw people being appointed from Samburu, from Kilifi, from Migori, from Kuria, from Kajiado, from every part of this country. That is inclusivity. The biggest part of our issue was also on compensation of victims. Na mimi nataka niombe our courts, our judiciary, our people who are hurt, the victims of post-election issues, are waiting, wanangoja compensation. Na baba pamoja na the president, they put together the committee under Professor Makau Mutua to handle compensation. Na sisi tulikuwa tunataka tuongeze hapo ndani pia mambo ya IDPs ambao walikuwa wamefukuzwa na wale kutoka huku kwetu hawakukuwa wamekuwa compensated. So ikuwe 2017 to 2024 plus IDPs. Lakini sasa ile mambo, kuna wale wakora ambao hawataki compensation ifanywe, wakaenda kotini wakasimamishwa, wakasimamisha, washindwe ama wasishindwe. Na sisi tunaomba koti zetu, tafadhali mumalize na hii mambo ya compensation, mutoe kotini, watu wapewe pesa zao za compensation. Uyiego koso kuyiego? Tadwa penjo upenjo mogik. Kuna wale ambao wanatuambia kwa sasa kama ODM tutoke katika broad-based government. Nyinyi kama watu wa Migori mnasema namna gani?
Tutoke ama tukae? Migori mko? Nataka watu wote hapa wajibu hii swali. Tutoke ama tukae? Tutoke ama tukae? Wale wanasema tutoke, bebeni mkono juu. Wale wanasema tukae ndani ya broad based, bebeni mkono juu. Party leader, umeona kauli ya watu wa Migori. Kwa hivyo tutakaa ndani ya broad based mpaka 2027, na ikifika 2027 ODM itakuwa chama ambayo itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition that will form the government of the Republic of Kenya. Asanteni sana, salamu kutoka Homa Bay, na Mungu awabariki zaidi na zaidi. Na nichukue fursa hii, nichukue fursa hii, nichukue fursa hii, nyinyi muamuke wote, tumkaribishe our party leader Dr. Oburu Oginga.
Kanya urigiana osiepna. Anyamolo ruganda chuny piny. Chuny Luo. Ni awano nyango wuo Jasuba nyakurula. Bino jogna thuma jawaya. Weya werna Amolo Odinga. Puotho nanwang'o mipimo. Wapi kofia juu ya hewa tafadhali? Yawana molo wuo nyalago nigi chuma mateno bata.
Chumbe.
Agwambo wuo nyalago pidho ruothe madhomo kisungu. Oburu dhomo kisungu. Junet dhomo kisungu. Toanga dhomo kisungu. Ayako dhomo kisungu. Awuolo dhomo kisungu. Atandi dhomo kisungu. Fatuma dhomo kisungu. Fatuma dhomo kisungu. William Ruto dhomo kisungu. Gidho lang'o.
Dodongo.
Wapi nduru ya chairman?
Mikono juu.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. 1, 2, 3, kamata. Shikilia, shikilia, shikilia.
Jomigori, akelo nu mos mar party marwa mar ODM ni ODM. ODM. Erokamano. Oh, kawuono ok adwa wacho weche mang'eny. Bende ok abiro gi weche mang'eny. Gimokela odiochieng' ma kawuono, wacha niseme kwa Kiswahili, sababu mimi nimekuja hapa leo ni kwa sababu nilialikwa na Governor Ochilo Ayacko na Governor Deputy na chair ya party yetu Gladys Wanga kuja kuomboleza na nyinyi watu wa Migori na watu wa Homa Bay, kwa sababu ndugu yangu ambaye tumepoteza alikuwa aliombolezwa Nairobi, akaombolezwa Kisumu, alizikwa Siaya, lakini watu wa Homa Bay na watu wa Migori hawakupata nafasi ya kuomboleza na sisi na kusema nini ywago ok ne giyudo thuolo mar ywak kodwa. Kwa hivyo tukasema, nilisema ijapokuwa bado mourning period inaendelea, na mimi singekuja mbele yenu kuja hapa kuongea. Mimi nimekuja kwa sababu watu wa Migori na watu wa Homa Bay ndio ilikuwa ni kama nyumba ya Raila, ile ya kona, ile ya bedroom yake. Migori, ni nini inafanyika hapo? Oh.
Migori na Homa Bay ndio zilikuwa ni kama bedroom ya Raila. Kila wakati Raila akifika Kisumu, nasikia anaenda Homa Bay. Gladys Wanga ako na sherehe, sijui kucheza mpira, sijui kufanya nini, lakini function za Homa Bay Raila alikuwa ana attend. Ni nini inaendelea? Raila alikuwa anashughulika na mambo ya Homa Bay na hata hapa Migori. And I want to tell you, the people of Migori and Homa Bay, hata wakati wa Jaramogi, Migori and Homa Bay ndio walikuwa ni center, ile center ya nini, epicenter ya chama cha Ford Kenya. Hata wakati wa chama chetu hii ya ODM, Migori na Homa Bay ndio ni epicenter ya chama chetu. Pale moto inawaka, pale moto inawaka. Wakati yoyote, hata ikiwa ni demonstration, Migori ndio inaongoza. Hata ikiwa ni kura, Migori ndio inaongoza na Homa Bay. Kwa hivyo niliposikia watu wa Migori wanataka kuja waomboleze na sisi, mimi nilisema wacha niwache leo, niko na wageni wengi huko Nyamira. Hata huyu Kalonzo ako huko kwetu. Watu wa Njuri Ncheke wako huko kwetu Bondo. Lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu nyinyi mnatupenda na sisi pia tunawapenda. Sisi tunawapenda sana. Na mimi vile Raila alikuwa anawapenda na hata Jaramogi, mimi pia nitafuatilia na nitaendelea na hiyo. Huyu ndugu yangu Raila ambaye tumepoteza. Raila alikuwa ana mapenzi kwa nini tele kwa watu. When it came to party and people issues, Raila had no compromise. When it came to issues ambayo inahusu wananchi, Raila hakukuwa na compromise yoyote. Hata kama wewe ni Nyasaye mwenyewe, Raila atakuface. Atakwambia Nyasaye, hapa umetukosea. Kwa sababu Agwambo alikuwa ni mtu ya watu. Na hiyo ni tangu azaliwe. Vile mmeelezwa hapa, mimi na yeye tumeishi zaidi ya miaka 80. Na hiyo mwaka zote hakuna mtu anajua Raila kunishinda mimi, kwa sababu mimi najua njia zake zote. Hata wakati yeye alizikwa, akawekwa korokoroni na akawa alikuwa na charges ya treason. You know, charges ya treason, wewe ukipata charge ya treason, fungo yake ni kifo. Na yeye Raila alikuwa haogopi. Hata nilipoenda kumuona jela, mimi niliona yeye amevaa hizo nguo za black. Na hizo uniform ya black ni watu ambayo wako kwa death row, ni wale ambao wanaenda kuuawa. Na nilipomwona kwa hiyo uniform, mimi mwenyewe nilishtuka, hata machozi ilitoka. Lakini Raila alicheka, alinicheka. Akaniambia, Oburu, wewe ni mwoga namna gani? Hii ndiyo mwisho ya mwanamume.
Ikiwa wewe unapigania watu, wewe unapigania na uogopi. Hata wakichukua maisha yangu, kuna wengine wataendelea, kuna wengine watabaki Sasa kuna wengine wataendelea. So my people of Migori, my people of Migori, wachana na watu ambao wako na maneno yao, sijui nini inawasumbua. Lakini watu wangu wa Migori, I brought to you the message of unity. I brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Mimi Oburu Odinga, Oburu Oginga, hata mkiniita party leader, lakini nyinyi mmetoroka, mmeenda vyama vingine, sina nguvu, sina nguvu ya kuendelea mimi mwenyewe peke yangu. I am nothing without you. But with your support, with your support, watu wa Migori, mimi sitakuwa na uoga yoyote, nitaendelea. Na nyinyi watu wa Migori, nawaambia ikiwa chama chetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Sisi ni kama msichana mrembo, kila mtu atakuwa anatutongoza. Lakini ikiwa tumepoteza watu, hakuna mtu atataka kutoka na kuongea na nyinyi. There is nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. And you can only be strong if you are members of ODM. And I want to conclude this. I want to ask you people to register as party members and also register as voters. Ikiwa huna kura, wewe huna mshale na ngao. Ikiwa uko na kura, ndio unaweza kutoa viongozi mbaya na muweke viongozi kamili, wale ambayo watawaongoza kwa njia nafaka. You cannot remove bad leaders if you don't have a kura. But I also want to say something. Let us not be in campaign mood all the times. Wale ambao wamechaguliwa tuwawache wafanye kazi, wamalize. Wakati wa uchaguzi ikikuja, wale ambao wanataka kugombea, chama ina njia ya kuwaleta pamoja, aidha wana compete kwa nomination au wanasikilizana, mmoja wao wanaendelea mbele. Tutawaleta pamoja, lakini hawa kwanza tusaidiane kuregister our members as much as possible, both for voting and for kipande. Hiyo ndio, that is my appeal. Sasa sina mengi kushinda hiyo. Nikirudi nyumbani nitasalamia Mama Aida na watoto na nitawaambia vile mimi mwenyewe nilisomea hapa. Nilisomea hapa hapa Pehil. Na mimi najua hapa kuna Wamaragoli, hapa kuna Wakuria, wanakaa pamoja na Wajaluo kwa amani. Na vile deputy governor alisema anataka sisi kama ODM Tuendelee kufanya kazi na Wakuria vile Raila alikuwa anawafanya kazi na hawa. Huyu mama anaitwa Danita Gati amesema anataka kusimama kama seneta. Na huyu Danita wengi, wengi hawamjui. Tulikuwa na yeye bunge, na wakati tulikuwa na yeye bunge, huyu Danita ndio tulikuwa tunamtuma, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko. Yeye sio mlemavu vile mnamuona. Hii ni maisha. Joluo wachoga ni ng'ama otho emoyombo ng'ol. Ng'ama otho emoyombo ang'o? Ng'ol. Emomiyo Danita chal kamano. Onge wach mago mag piny. Sasa mimi ninamaliza kusema ODM. ODM. Asanteni sana watu wa Migori.